HAMAS yasema kimbunga cha Al-Aqsa kimevuruga njama za Marekani katika eneo. Afisa mwandamizi wa harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina amesema operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa iliyofanywa na makundi ya mukawama ya ukanda wa Gaza ilisitisha njama za Marekani za eti kulifinyanga eneo la Asia Magharibi na mustakabali wake. Osama Hamdan, mwakilishi wa HAMAS nchini Lebanon, amesema hayo kwenye mahojiano na kanali ya televisheni ya Al Mayadeen na kuongeza kuwa operesheni hiyo ya kishujaa ya wanamukawama imevuruga kikamilifu mahesabu ya Marekani kwenye eneo. Ameeleza bayana kuwa utawala wa Marekani haujawahi kuwa mpatanishi au msuluhishi, bali daima umekuwa mshirika wa Israeli, na moja matokeo muhimu ya operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa ni kwamba operesheni hiyo ilizima mipango ya Marekani kwa eneo hili na mustakabali wake. Mipango ilikuwa ifanyike kwa maslahi ya Washington na utawala ghasibu wa Israeli. Hamdan amebainisha kuwa mukawama umesambaratisha ndoto za waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni Benjamin Netanyahu, ambaye amesalia katika njozi juu ya utekelezaji wa mradi wa kiideolojia wa Uzayuni. Amesisitiza kuwa madhali utawala haramu wa Israeli unaendeleza mauaji ya kimbari dhidi ya Palestina ukanda wa Gaza, makundi ya mukawama hayana chaguo jingine isipokuwa kuwapa himaya wananchi hao madhulumu na wasio na ulinzi wa eneo hilo. Hamdan amesema njia pekee ya kupatikana utulivu kwenye ukanda huu mzima ni kusimamishwa vita, kukomeshwa uvamizi na kuundwa nchi huru ya Palestina ambayo mji mkuu wake ni Quds tukufu. Kadhalika, kiongozi huyo wa ngazi za juu wa HAMAS ameongeza kuwa hali ya kibinadamu kwenye ukanda wa Gaza imezidi kuwa mbaya na kuna udharura wa kupelekwa haraka dawa na chakula kwa wakazi wote wa ukanda huo. Kwingineko, waziri wa ushirikiano wa kimataifa Qatar Lolwa Al-Khater ameeleza masikitiko yake kwamba Israeli imeweka rekodi ya kushambulia na kuua waandishi wa habari. Mwezi wa tano wa vita vya utawala Kizayuni wa Israeli dhidi ya watu wa ukanda wa Gaza unaelekea ukingoni. Vita hivi vimeandamana na mauaji ya halaiki ya utawala Kizayuni dhidi ya watu wa Gaza. Waandishi wa habari ni miongoni mwa makundi ambayo yamekuwa yakilengwa kwa ukatili na utawala Kizayuni wa Israeli. Utawala huo umeua waandishi wa habari 127 kwenye kipindi cha miezi mitano iliyopita ya mashambulizi yake huko Gaza. Takwimu zinaonyesha kuwa Israeli imekuwa ikimuua shahidi mwandishi mmoja wa habari wa Kipalestina takriban kila siku. Mashambulizi ya Israeli dhidi ya waandishi na wawakilishi wa vyombo vya habari yalianza tangu siku za kwanza kabisa za uvamizi wa jeshi la utawala huo huko Gaza. Kwa mujibu wa ripoti ya mashirika ya kimataifa, katika mwezi wa kwanza mashambulio ya Wazayuni huko Gaza, waandishi wa habari wasiopungua 39 waliuawa, idadi ambayo ni zaidi ya mara mbili ya waandishi wa habari waliopoteza maisha kwenye vita vya mwaka mmoja na nusu kati ya Russia na Ukraine. Kwa sababu hiyo, kipindi hicho kilipewa jina la mwezi mbaya zaidi kwa waandishi wa habari katika mwaka 2023. Kamati ya kulinda waandishi wa habari pia imeripoti kwamba idadi ya waandishi wa habari waliouawa katika mwezi wa kwanza wa vita vya Israeli dhidi ya watu wa Gaza ilikuwa kubwa zaidi kuliko idadi ya waandishi wa habari waliouawa katika mgogoro mwingine wowote katika mwezi wa kwanza wa vita tangu kuanza kazi kamati hii mwaka 1992. Anton, katibu mkuu wa shirika la kimataifa la waandishi wa habari, ameviambia vyombo vya habari vya kimataifa kwamba naweza kusema kwamba katika vita kama vya Syria, Iraq na Yugoslavia ya zamani hatujaona mauaji ya aina hii ya waandishi wa habari kama ilivyotokea huko Gaza. Uhalifu dhidi ya waandishi wa habari unatambuliwa kuwa ni jinai ya kivita kwa mujibu wa sheria za kimataifa, na kuwalenga kwa makusudi waandishi wa habari na raia kumetajwa kuwa ni uhalifu wa kivita. Vilevile sheria hizo zinasisitiza kuwa waandishi wa habari wanapaswa kuruhusiwa kufanya kazi kwa uhuru na kupewa ulinzi wa kutekeleza majukumu yao bila kuingiliwa isivyostahili katika mzozo huo. Suala na nukta nyingine ni kwamba jamii ya kimataifa, mbali na kukaa kimya dhidi ya mauaji yanayofanywa na utawala ghasibu wa Israeli huko Gaza, imepuuza mauaji ya Israeli dhidi ya waandishi wa habari ambao hawana jukumu lolote katika vita na mapigano hayo isipokuwa kuwanukulia walimwengu picha na habari za yanayojiri. Katika mkondo huo, waziri wa ushirikiano wa kimataifa wa Qatar, Lolwa Al-Khater, ameyataja mashambulizi ya Israeli dhidi ya watu wa Gaza kuwa ni mauaji ya kimbari ya watoto na kusema vita vya Gaza vimefichua unafiki na sera za kindumakuwili za magharibi kwa ulimwengu wote. Waziri wa ushirikiano wa kimataifa wa Qatar ameongeza kuwa jeshi la Israeli limekiuka sheria zote za haki za binadamu za mikataba na hati za Umoja Mataifa. Kwingineko, naibu waziri wa mambo ya nje wa Iran anayeshughulikia masuala ya sheria na kimataifa ameitaka mahakama ya kimataifa ya haki iulazimishe utawala wa Kizayuni uhitimishe sera yake ya kukalia kwa mabavu ardhi za Palestina. Reza Najaf ametoa wito huo Alhamis kwenye kikao kinachojadili kadhia ya uvamizi wa utawala wa Kizayuni wa Israeli Na kukaliwa kwa mabavu ardhi ya Palestina, na kuongeza kuwa utawala ghasibu wa Israeli unakanyaga haki ya Wapalestina ya kujiamulia mustakabali wao kwa kutumia njia mbalimbali kama kuendelea kukalia kwa mabavu ardhi za Wapalestina kwa muda mrefu. Najaf ameeleza kuwa njama nyingine zinazotumiwa na Wazayuni kukwamisha uundaji wa taifa huru la Palestina ni kubadilisha muundo wa kijiografia na kidemografia wa Palestina, kubadilisha hali ya mji wa Quds tukufu na kupuuza haki ya Wapalestina ya kuwa na mamlaka kamili na ya kudumu kwa rasilimali zao. Mwanadiplomasia huyo wa ngazi ya juu wa Iran ameiambia ICJ kuwa ukatili na mashambulizi ya utawala wa Israeli ukanda wa Gaza ni kinyume cha sheria za kimataifa na kwamba ushauri wa kisheria utakaotolewa na ICJ utaandaa mazingira ya kuokoa maisha ya maelfu ya wanawake na watoto wadogo wasio na hatia wa eneo hilo. Najaf ameongeza kuwa uamuzi wa mahakama hiyo ya Umoja wa Mataifa yenye makao yake mjini The Hague nchini Uholanzi utakuwa na mchango athirifu kwa juhudi za muda mrefu za Wapalestina za kupata haki zao halali na kujiamulia mustakabali wao. Kabla ya hapo, wawakilishi wa Afrika Kusini, Saudi Arabia na Algeria katika mahakama ya ICJ walisisitiza kuwa uvamizi wa mauaji ya kimbari yanayofanywa na utawala wa Kizayuni wa Israeli dhidi ya Wapalestina katika ukanda wa Gaza yanatisha zaidi kuliko mfumo wa ubaguzi wa rangi wa apartheid na kutaka kuhitimisha ukaliaji kwa mabavu wa ardhi za Wapalestina. Shauri hilo lililowasilishwa mahakamani hapo kufuatia ombi la Baraza Kuu la Umoja Mataifa la mwishoni mwa mwaka 2022, nchi zaidi ya 50 zitaendelea kuwasilisha hoja zao katika mahakama ya ICJ hadi Februari 26. Haya. Kwingineko, vikosi vya Yemen vimeshambulia bandari ya Israeli, meli za mizigo za Uingereza na meli ya kivita ya Marekani. Vikosi vya jeshi la Yemen vimetangaza kutekeleza operesheni tatu za kijeshi ambapo ya kwanza imelenga bandari ya Eilat inayokaliwa na Israeli, ya pili meli za mizigo ya Uingereza katika ghuba ya Aden na ya tatu meli ya kivita Marekani katika Bahari Nyekundu kwa kutumia makombora ballistic na ndege zisizo na rubani. Taarifa iliyotolewa Alhamisi imesema operesheni hizo zilianzishwa kuunga mkono watu wanaodhulumiwa Palestina na kama sehemu ya jibu kwa uchokozi wa Marekani na Uingereza dhidi ya nchi yetu. Sehemu nyingine ya taarifa hiyo imesema wakati wa operesheni ya kwanza, kikosi cha makombora na kikosi cha anga cha wanajeshi wa Yemen kilivurumisha idadi kubwa ya makombora ballistic na kutumia ndege zisizo na rubani kulenga maeneo mbalimbali ya adui mzayuni katika eneo la Umm al-Rashrash kusini mwa Palestina inayokaliwa kwa mabavu. Aidha, taarifa hiyo imebaini kuwa kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu, operesheni ya pili ilifanyika katika ghuba ya Aden ambapo jeshi la wanamaji la Yemen limelenga meli ya mizigo ya Uingereza katika ghuba ya Aden kwa makombora ya jeshi la majini na kusababisha moto katika meli hiyo. Hali kadhalika, taarifa hiyo imesema operesheni ya tatu ilihusisha kulenga meli ya kivita Kimarekani katika Bahari Nyekundu kwa ndege za kivita zisizo na rubani. Mapema Alhamisi, jeshi la Uingereza lilitangaza kuwa meli inayomilikiwa na kampuni ya Uingereza ilichomwa moto katika pwani ya kusini mwa Yemen baada ya kushambuliwa kwa kombora katika ghuba ya Aden. Data ya ufuatiliaji wa meli ilibainisha kuwa meli hiyo iliyoteketezwa ni meli ya mizigo yenye bendera ya Palau itwayo Islander. Hayo yanajiri wakati ambapo kiongozi wa harakati ya Ansarullah Abdul Malik Al-Houthi alitangaza Alhamisi kwamba jeshi la Yemen limeanza kutumia silaha za nyambizi dhidi ya meli zinazomilikiwa na Israeli au zinazohusiana na utawala huo. Yemen imetuma ilani rasmi kwa mashirika bima duniani na kutangaza kuwa meli ambazo zote zinamilikiwa na watu binafsi wanaohusishwa na Israeli au mashtaka au mashirika ya utawala wa Israeli, meli zenye bendera ya Israeli au zile zinazomilikiwa na watu au mashirika ya Marekani au Uingereza au kusafiri chini ya bendera za Marekani au Uingereza zimepigwa marufuku kupita Bahari Nyekundu, Ghuba ya Aden na Bahari ya Arabia. Operesheni hizo za kijeshi za Yemen ni katika kuwatetea Wapalestina ambao wanakabiliwa na hujuma ya utawala haramu wa Israeli kwa himaya ya Marekani na Uingereza. Shukran kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.